Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Faidika TV kokote uliko pembezoni mwa dunia, tumekuja tena katika madarasa yetu kwa ajili ya kuwaelimisheni na kuwafundisheni kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na maradhi ambayo yamewakumba watu na mpaka leo hii watu wameshindwa kujua solution yake ni kitu gani. Ndugu yangu, mama yangu, dada yangu unayenisikiliza, naomba unisikilize kwa makini, naomba unisikilize kwa weledi uliokuwa mkubwa kabisa. Kwa hichi ninachokuja nacho leo, watu wanaweza kafikiria kwamba hiki kitu mbona kigeni, hiki kitu mbona si hatukielewi, lakini ndio ninakuja leo kukuelewesha. Kikubwa ninachotaka kuzungumzia leo ni matatizo ambayo yamewagubika mama zetu ama dada zetu, lakini mpaka sasa wao wenyewe hawajui ni kitu gani kinachowasumbua. Matatizo yaliyowagubika mama zetu na dada zetu, lakini mpaka leo wao hawajui ni kitu gani kinachowasumbua. Haya ni matatizo makubwa sana, ni matatizo mazito sana na yameenea katika jamii, lakini maskini ya Mungu watu hawajui kinachowasumbua ni kitu gani. Naomba unisikilize vizuri kwa makini, nikupe faida ambayo kama utaifuatilia basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufanyia taufiki. Kuna kitu kinaitwa ubwabwa wa shingo. Mtu anaweza kashtuka, ubwabwa wa shingo, ubwabwa wa shingo ni kitu gani? Lakini ndio uhalisia na ndio hali halisi ya maradhi hayo, yanaitwa ubwabwa wa shingo. Ubwabwa wa shingo ni kitu gani? Ubwabwa wa shingo ni misundo au goroli au vimbe mbili zinazokaa katika makuta ya uke wa mwanamke, ukuta wa kulia na ukuta wa kushoto. Hivi vitu mtu anapokuwa amezaliwa tu, basi anakuwa kama ni Mungu kajalia awe navyo, anakuwa navyo hivi vitu. Na hivi vitu vina asili ya wambu. Wambu, nikisema wambu ni kama kurithishana, kuambukizana. Pengine bibi alikuwa nacho, shangazi alikuwa nacho, fulani alikuwa navyo, basi hivi huwa vinakwenda katika hali ya kurithishana vitu vya namna hiyo. Na vitu hivi kama unavyo ndugu yangu, Allahu akbar, ni mtihani mzito. Sawa, unaweza ukakamata wachawi, ukakamata siyu mizimu, ukafanya matambiko, ukaenda kila sehemu kufanya ya kufanya, lakini wallahi mambo yanakuwa ni bure, hamna kitu ndugu yangu. Vitu hivi ni vitu vibaya sana na ni vitu ambavyo vinaleta mitihani sana, na nitatoa dalili ni jinsi gani mtu atajua kwamba mimi nimeathiriwa na vitu hivyo, kwa namna gani mtu atajuajuaje kwamba mimi nimeathiriwa na ubwabwa wa shingo. Kuna dalili ambazo nitakazokuwa nimezizungumza leo na nimezitoa leo hapa. Kama utajikuta ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, ukijikuta miongoni mwa adila ama dalili nitakazokuwa nimezizungumza leo hii, na wewe katika dalili hizi mojawapo ukaikuta unayo, imedumu kwa muda mrefu au zote unazo, basi ujue hizo ni dalili za kuwa wewe una matatizo ya ubwabwa wa shingo. Haya, ubwabwa wa shingo nitaanza kuzungumza dalili zake. Dalili zake za kwanza kabisa ni pale mtu anapokuwa amefikia hatua ya kupata mchumba, mtu anakuja kuposwa. Sawa, mtu anakuja kuposwa, anaolewa. Baada ya kuwa ameolewa, huyu mwanamume anayekuja kuoa, kabla ya binti huyu kuolewa, alikuwa na uchumi wake mzuri, uchumi umekaa vizuri, ana biashara zake, ana shughuli zake, mambo yanakwenda vizuri, mambo yako moto moto. Anaoa mtu, anajua mwanamke anakuja, nakuja kukaa naye, ni starehe naye, kwa sababu hali ya kiuchumi alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri. Lakini pindi mwanamke anapokuwa kafunga ndoa na huyu mwanamume, ile kuingia ndani tu, basi vile vitu vyote alivyokuwa navyo yule bwana mkubwa, shughuli zake zote zinaanza kuharibika, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, uchumi unashuka, unashuka, unashuka. Mwanaume anajiuliza, kabla mimi sijaoa, kabla sijaoa na mwanamke huyu kumuingiza humu ndani, mbona hali yangu ilikuwa ni nzuri, hali yangu ya kimaisha ilikuwa vizuri, lakini kumuoa tu mwanamke kumuingiza ndani huyu, basi imeshakuwa majanga, imekuwa mitihani, na nikuta ya Rabbi Mwenyezi Mungu, hili tatizo linatokana na nini? Sawa. Mtu anajiuliza, au ndio ule mlango wa nane? Maana watu wazungumzaga, watoto wa mjini wanasema kwamba mwanamke huyu mlango wa nane. Hapana, si mlango wa nane. Ukiona dalili hiyo ni falau ziko nyingi, lakini hii ni dalili kuu sana. Sema kuijua inakuwa ni kazi ngumu. Ni dalili ya ubwabwa wa shingo. Sawa. Wanakwenda wanaishi, lakini hali inazidi kuwa ngumu.
Mambo yanaharibika, kipato kinashuka, hali ya uchumi inakuwa ngumu. Na hao watu labda tuzungumze tu hapa kwa macho ya kawaida, watu wa namna hiyo katika jamii hii, watu hao wapo. Utakubaliana na mimi hicho kitu kwamba watu hao wapo. Hiyo ni adila ya kwanza, ni dalili ya kwanza. Lakini kuna dalili ya pili. Dalili ya pili ni pindi mwanamke anapokuwa ameshika ujauzito. Sawa, jini mahaba, kwa sababu ya umahaba wake naye kupenda penda watu, sawa, ndo kila mizigo naye anakuwa anatupiwa yeye. Utasikia ah, bwana ana mdudu yule, ana mahaba, ndio anaharibu mimba. Of course na yeye huwa anachangia, lakini na hili pia huwa linachangia kwa kiasi kikubwa. Mimba zinaharibika. Mimba ikifika tu labda ina miezi miwili mimba imetoka, sina miezi mitatu mimba imeharibika, mimba hazikai. Utaambiwa mara bed rest, utapelekwa hospitali, utaengwa engwa, utafanyiwa na madaktari hivi, asishike ndoo ya maji, asishike hichi, lakini mwisho wa siku ile mimba inafanyaje? Inatoka. Sawa. Alafu kuna kipindi nafikia hatua mimba inakuwa inaweza kachukua kwa muda mrefu ikawa haichezi, yani mtoto mle tumboni anakuwa anashindwa hachezi, mpaka unajiuliza huyu mtoto yuko hai au amekufa? Sawa. Lakini hakika hizo ni dalili za ubwabwa wa shingo. Sawa. Kwa hivyo ndugu yangu, lazima hili tatizo ulijue. Lakini dalili ya tatu, sawa, ni katika jimai. Unapokuwa katika jimai baina ya wewe na rijali wako na au na mwanamume wako, unapokuwa katika tendo la jimai, tendo la ndoa. Hii kwanza naomba jamii ifahamu hili ni katika ibada, kwa sababu jambo lolote mnalolifanya katika misingi ya haki Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume wanaridhia, basi hiyo ni nini? Ni ibada. Hili swala la jimai la kukutana kati ya mwanamke na mwanaume kiuhalali walioana, hii ni ibada na wanalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Lakini leo hii watu wameshindwa kufurahikia starehe hiyo, wameshindwa kufurahikia tendo hili. Nisikilize vizuri ndugu yangu msikilizaji, nikupe adila hizo ambazo dalili ambazo nataka kuzizungumza. Unakuta baada ya kuwa mmekutana, mwanaume anakimbia sasa, anakimbia, anakimbia, anapambana, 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 anapambana. Anapofikia kutaka kufikia katika ile the point of no return, yani kule kufikia kileleni, namaanisha nakusudia kufika kileleni, anaona kila kitu kinataka kukaa sawa, ile jambo linarudi nyuma tena, inakuwa kimya. Mtu anachanganyikiwa sasa, balaa gani ile Allahu ya Karim nalikuta mie? Balaa gani mimi nalikuta mie? Sawa, anaanza tena kufanya revision tena, anajivuta, anajivuta, anakimbia, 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 anakimbia mpaka kuja kuingia katika hiyo ritani hiyo. Basi yuko tabani, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tabani amechoka kabisa, majesho yanamfumuka, mtu yuko tabani. Na yawezekana pia vile vile baada ya huyu mwanamume kuwa amefikia katika hiyo the point of no return, mwanamke huku pengine bado hajafika huko na bado anahitaji na mambo yamekuwa mazito. Hakika ukiona hayo yanakukuta katika nyumba yako baina ya mke na mume, hiyo ni dalili ya ubwabwa wa shingo. Ni vitu vibaya sana, vinawaathiri watu kwa kiasi kikubwa. Sawa. Lakini kingine kinachochangia, kama mwanamke una kitu hichi unacho, unaweza katika familia yako wewe, katika familia uwe na uwezo usiwe na uwezo, lakini ikawa tu unachukiwa katika familia, maskini ya Mungu, unaweza kuwa unawasaidia watu mpaka unajiuliza, mimi kwa familia yangu si ni kitu gani? Najitahidi, nawasaidia, nawapa hichi, nawapa hichi, sawa, lakini sharafu yako ile ya ukubwa kwa wadogo zako, mpaka wadogo zako wanaweza kukudharau hivi hivi, wanaweza kukudharau wadogo zako kwa sababu ya tatizo kama hili. Yani ile heshima yako, sharafu yako inakuwa haipo kwa sababu ya tatizo hili la ubwabwa wa shingo. Sawa. Lakini vile vile niendelee tena katika kuzungumza hili swala. Wakati mwingine, sawa, unapokuwa mjamzito, sawa, wakati mwingine unapokuwa mjamzito, sawa, vile vile hii hali ya mtoto kuto kucheza inakuwa inafanyaje? Inajirudia rudia, unaona mtoto hachezi tumboni, nini hichi kitu mbona inakuwa hivi? Sawa. Kwa hivyo unakuwa unajiuliza swali, mtoto amekufa au inakuwaje? Lakini mtoto hakufa, inakuwa ni tatizo la ubwabwa wa shingo. Kwa hivyo unaweza ukazaa, mashallah, Mwenyezi Mungu akusaidia ukazaa mtoto mmoja wawili, lakini ushaharibu mimba nyingi sana. Na sio kusema kwamba hiyo sababu inaweza kukusababisha wewe ukaachika. Maana kuna watu wengi walikuwa wananipigia simu, oh bwana ustazi, si kuachika hivi. Hii sababu ya ubwabwa wa shingo, yani itakuwa kama kamkakatile, kama kalesa ile, kamkamate usimwache. Yenyewe mtakuwa hivi kama pete na kidole, hamtoachana. Lakini ndio itakuwa hivyo ndani, na kuna kipindi maneno maneno yakawa yanazuka, mwanamume akiwa mbali anakuwa na mahaba, anamkumbuka mke wake, lakini akishafikia nyumbani akitaka kuja katika swala lile, ndio mitihani kama hiyo ndio izungumza inatokea. Kwa hivyo mtaishi katika mazingira namna hiyo, na hali ya kiuchumi itakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kupita maelezo. Kwa hiyo haya yote niliyozungumza hapa, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, naomba unisikilize. Kama yamekukuta wewe, yamekutokea, una adila hizo nilizozungumza, basi ni hakika wewe una matatizo ya ubwabwa Wa shingo. Kwa hivyo chukua tahadhari, chukua hatua uweze kujishughulikia hilo tatizo. Na tatizo hili kwa nini nimezungumza leo, nimeamua kuzungumza kwa sababu ni tatizo limekuwa sugu, halafu ni ugonjwa ambaye watu wengi hawafanyaje, hawaujui. Sawa, watu kwa hali ya kawaida hawaujui kwamba ubwabwa wa shingo ni kitu gani. Ni goroli au vimbe mbili zinazokaa katika kuta ya kike ya kuliani na kushotoni, sawa, na zinakuwa katika mambo ya urithani, katika vitu vya kurithi. Alikuwa nacho bibi, alikuwa nacho babu, alikuwa nacho nani. Unaweza kumwambia bwana, labda ni mizimu pengine inakuletea shida, ukaenda ukafanya matambiko ukafanya, lakini wapi, hakuna. Kwa hivyo iko tiba yake maalumu ambayo unatakiwa uifanye kwa usahihi, na hivi vikiondoka, basi mwanamume uchumi utarudi katika hali ya kawaida, maisha yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yatakuwa yenye kuisha, kwa sababu hakika Mwenyezi Mungu ndio muondoshaji wa kila shari na ndio mletaji wa kila kheri. Kwa hivyo ndugu yangu, hayo ndio nilikuwa nimekuletea leo, hayo kuhusiana na masala hayo ya ubwabwa wa shingo. Si wote wanao, lakini kama ukijihisi katika dalili nilizozizungumza hapa kwamba na wewe umo, basi ujue upo katika hali hiyo ya ubwabwa wa shingo. Sawa, tiba yake ni nini sasa? Maana unaweza kusema sasa tiba yake ni nini? Mshekhe kazungumza, hatujajua ufumbuzi wake wa tiba. Sawa, katika darasa zetu zijazo tutakuja kuainisha kwamba tiba yake ni kitu gani. Kwa hivyo narudia tena kwamba namba zetu ni 0686 60 94 85, 0686 60 94 85. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.